Uhali gani mwanamichezo unayetufuatilia kupitia channel hii ya Mawengi TV? Bana, sisi Mawengi TV kazi yetu ni moja tu, na ni kuweza kuhakikisha tunakuletea taarifa zote mpya za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea na kuzungumzwa nchini, lakini pia mambo ya burudani utayapata hapa kwa sababu ndo nyumbani. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kama hujasubscribe basi unaweza ukasubscribe, lakini pia utakapokuwa umesubscribe utapata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni za kimichezo, lakini pia na burudani ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni ukiwa na Mawengi TV. Sasa bwana, nikukumbushe tu kwamba ligi tayari imeshatamatika kama unavyojua, lakini kubwa zaidi katika nyakati hizi ni tetesi za usajili ambazo zinazungumzwa, ni nani anaenda wapi, lakini pia ni nani anasajiliwa wapi. Lakini miongoni mwa taarifa ambayo imeshika kasi mtandaoni ni mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo katika harakati za maboresho ya kikosi chao kuelekea katika msimu mpya wa 2024 2025 wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup ambalo pia ni miongoni mwa michuano ambayo klabu ya Simba itashiriki katika msimu ujao mpya. Sasa mara baada ya klabu ya Azam kuachana na kiungo mshambuliaji wao Ayubu Lyanga, sasa taarifa zinasema kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili huo, ambapo inaelezwa kuwa amesaini miaka miwili kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Na sababu ya Simba kuweza kumsaini Ayubu Lyanga sasa ni kile kinachoelezwa kwamba mkataba wake na Azam FC umetamatika, na hivyo wanalambalamba wao walihitaji kumuongeza mkataba, lakini taarifa zinasema kwamba Simba walikuja na ofa kubwa ambayo iliweza kumfanya Ayubu Ruben Lyanga ambaye anacheza katika nafasi mbili za winga, winga ya kushoto lakini pia na winga ya kulia, yeye akavutiwa na ofa ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zinasema kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili. Tusubiri tuone utambulisho wake utakuwaje. Nikumbushe tu kwamba Ayubu Lyanga ni mchezaji wa zamani wa Coastal Union ambaye amehudumu katika klabu ya Azam zaidi ya misimu mitatu akiwa na Azam FC. Mpaka sasa hivi nikukumbushe tu klabu ya Simba wanaelekea huko nchini Misri kwa ajili ya pre-season ambapo wataweka kambi huko kwa zaidi ya wiki moja wakiwa wanajiandaa na msimu mpya. Nikukumbushe tu pia kitu, mpaka sasa hivi klabu ya Simba haijafika makubaliano ya kumsainisha kiungo wake mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama ambaye inaelezwa Young Africans yawezekana wakainasa saini yake hiyo. Mpaka sasa hivi klabu ya Simba imeachana na nyota wake kadhaa ambapo imewapa mkono wa kwaheri akiwemo John Raphael Bocco, Luis Jose Miquissone ambaye pia ameachwa na klabu ya Simba. Idi Chilunda ni miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa. Saido Ntibazonkiza pia hatakuwa katika kikosi cha Simba msimu ujao. Wakati huo tayari Simba wameshakamilisha usajili wa nyota kadhaa akiwemo Joshua Mutale ambaye inasemekana tayari wekundu wa Msimbazi Simba wameshainasa saini ya kiungo mshambuliaji huyu anayecheza winga ya kulia na kushoto kutoka Power Dynamo ya huko nchini Zambia. Lakini Lameck Lawi ambaye pia ametokea kunako klabu ya Coastal Union, mlinzi huyu kinda mwenye umri wa miaka isiyopungua 18. Klabu ya Simba imedhamiria kufanya sajili ambazo mpaka sasa hivi baadhi wameshatambulishwa, lakini pia wengine bado hawajatambulishwa. Tegemee kuona usajili ukifanyika na kutambulishwa kunako klabu ya Simba. Je, ni usajili ambao utakuwa na tija gani? Nikukumbushe tu kwamba endelea kufuatilia Mawengi TV, utapata update zote zinazohusiana na usajili wa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Mimi ni Karebo Mashaka, endelea kubaki nasi.